TV. Sinji Singagna is my name. Tarehe 4 mwezi wa 9 watu wengi sana wamezaliwa. Happy birthday kwao. Lakini kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, umezaliwa na mtu huyu hapa. Jina lake anaitwa Sabina Yasmin. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1954. Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba ana umri wa miaka 63. Nyimbo zake zimetumika katika movie 15,000 katika miaka ya 70 mpaka 80. Aha, lakini pia mtu mwingine anaitwa Andrew MC Coram. Yeye ni mwanzilishi msaidizi wa mtandao wa kijamii maarufu kama Facebook.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you.
Na kwa undani zaidi katika Birthday Vibe tunaenda kumchimbua mwanadada maarufu sana Beyonce. Maisha binafsi ya mwanadada huyu Beyonce Giselle Carter, yeye amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1981 huko Houston, Texas, America. Ni mtoto wa Matthew na Tina Knowles. Ni mpenzi wa rapa maarufu Jay-Z ambaye walikutana kwa mara ya kwanza katika wimbo wa Crazy in Love ambapo Jay-Z alishirikishwa na mahusiano yao yalianza kushika kasi mwaka 2009. Mwaka 2012 walipata mtoto wao wa kwanza waliyempa jina la Blue Ivy Carter, na mwaka 2017 walipata watoto mapacha Rooney pamoja na Sir. Katika Father's Day Beyonce alimzawadia Jay-Z ndege aina ya Bombardier Challenger 880.
Do you believe in love?
Kazi za mwanadada huyu Beyonce, yeye ni mwanamuziki, mwandishi wa nyimbo, mtumbuizaji na mwigizaji kutoka Amerika. Anafanya muziki aina ya R&B na pop. Rebo yupo katika rebo ya Music World na Parkwood. Alianza kupata umaarufu mwishoni mwa miaka 90 ambapo alikuwa kiongozi wa kundi lililojulikana kama R&B's Girls Group Destiny's Child lililomilikiwa na baba yake Mzee Matthew Knowles. Kundi hili lilikuwa ni miongoni mwa makundi ya wanawake ambayo yaliongoza kwa mauzo zaidi katika historia ya dunia. Albamu yake ya kwanza inaitwa Dangerous in Love ilitoka mwaka 2003. Albamu hii ilimpa umaarufu zaidi na kumfanya atambulike kama solo artist worldwide. Pia ilimfanya apokee tuzo 5 za Grammy Award. Albamu hii ilijumuisha nyimbo 4 ambazo ni Crazy in Love, Bad Boy, Me, Myself and I na Naughty Girl. Mwaka 2008 alitoa albamu nyingine iliyojulikana kwa jina la Sasha Fierce iliyompelekea akajishindia tuzo 6 za Grammy Award 2010 katika category ya Song of the Year, and the Song of the Year ilikuwa Single Ladies Put a Ring on It. Beyonce pia kwa ujumla ameshinda tuzo 22 za Grammy Award na vile vile amejishindia mara 24 kwenye MTV Video Music Award. Ameuza zaidi ya nakala milioni 100 duniani kote, iliyompelekea kuwa the most nominated woman in the world. Tumefika tamati katika kumchimbua mwanadada Beyonce na tunafunga kipindi chetu cha Birthday Vibe kwa quotation ambayo iliwekwa na Beyonce ambapo anasema kwamba power means happiness, power means hard work and sacrifice. Happy birthday to all. Nasema asante sana, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu as LOLEZA TV, kucomment, kushare, lakini pia tufollow katika Instagram page zetu, Facebook pamoja na Twitter as LOLEZA TV. My name is Sin G Sin Gagna, Instagram, Facebook as Sin Gagna. Bye.
Happy